Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Praise the Lord, wapendwa. Na wasalimu siku ya leo Jumatatu tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2021. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Nampenda Yesu kwa kuniokoa, nampenda kwa kunirehemu. Ameniokoa vile bure tu. Nalitukuza jina lake, nalinua jina lake takatifu. Na kuomba wewe ambaye tuko na wewe hapa, shika gadget yako, gawana mahubiri haya. Bwana atakubariki, atakutenda mambo mema. Alafu ukimaliza kushare, ukimaliza kufanya vile unavyofanya, utaingia nami katika Biblia takatifu in the book of Jeremiah. Mwageithika. Wale mko YouTube, karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja, na najua Baba atatutenda. Jeremiah 29 mstari wake wa 14. Jeremiah chapter number 29. Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 14. Wale wa kuandika unaweza kuandika hapo. Wale huwa wanaandika tunasoma wapi, tuko mstari gani, unaweza kuandika hapo na utabarikiwa na Bwana na atakutenda mambo mema. Nipe masikio yako, nipe mdomo wako wa kusema amen, alafu tutabarikiwa. Bwana atatutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Nitasoma kama tumefika. If you are there, nitasoma. Kuna wakati mwingine wapendwa, katika dunia hii na katika maisha haya tunafika mahali tunaona ni kana kwamba Mungu amenyamaza na ni kana kwamba haelewi shida na matatizo ambazo tunazipita. Wapendwa waliotutangulia mbele, mashujaa wa imani tunaowataja kila wakati na kila mara tunapohubiri, mashujaa hawa wa imani, hakuna tofauti ya sisi na wao. Ile matatizo walipita ndiyo hayo hayo tunayapitia. And that's why as Christians unapata ya kwamba wakati watu ambao hawamfahamu Mungu wanateseka, pia sisi tunateseka, lakini kuteseka kwetu na wao ni tofauti, maana sisi tuna msaidizi anayetubeba na kututoa katika hizo shida na matatizo. I think it was on a last Tuesday, sababu Friday hatukuwa na ibada ya Kikuyu, nilichelewa. Tulinena kuhusu kubebwa, Ngai ũtũkuaga. Tulinena kuhusu kubebwa. Amen. Kwa hivyo hata kama tumeingia katika shida, Christine Hanson ni yeye hutubeba, anatuchukua na kututoa katika zile shida zimetuzunguka. Na ndiposa Biblia inasema katika mstari naosoma 14, maandiko inasema hivi, nami nitaonekana kwenu. Nataka ninenee mtu aliye hapa siku ya leo ambaye anahisi ya kwamba amefika mwisho wake katika maisha, katika ndoa, katika mambo yako, katika shughuli zako, pengine ni familia, pengine ni biashara, pengine ni kazi, pengine ni watoto, pengine ni mme, pengine ni mke, pengine ni maajiri, ni matajiri wako, pengine ni mahali ulikopa pesa umeshindwa kulipa. Nataka nikwambie vile neno linasema ya kwamba mstari wa 14, nami nitaonekana. Nataka nikwambie katika hiyo giza ambayo imekuzunguka, Mungu anasema nitaonekana. Katika yale magonjwa ambayo yako kwako, umeyasikia ukafunga masikio sababu ya kustuka. Ni yale magonjwa yanabeba watu, ni yale yanaweka kwenye kaburi. Nataka nikuambie ya kwamba katika yale magonjwa, endelea kuomba, endelea kuwa mwaminifu, endelea kutarajia Bwana. Anasema ya kwamba ataonekana. Wale ambao watasubiri ukufe watazikwa mbele yako, watazikwa mbele yako.
Hamani alitoa siku ya Mordekai kusulubishwa, lakini kabla ya siku yake ya kusulubishwa, Mungu alionekana kwa Mordekai, na Hamani ni yeye aliyesulubishwa mahali ambapo Mordekai alikuwa sulubishwa. Nataka kunena na moyo ambao umeinama. Nataka kunena na mtu ambaye anajiuliza maswali. Mungu, nimeishi katika maisha matakatifu, wala sipati mtu wa kunioa, sipati mtu wa kunichumbia, ninatamani watoto, sina nguvu ya kubeba mimba. Nataka nikuhubirie na nikuambie ya kwamba katika kuteseka kwako, katika kulalamika kwako, katika kufika mwisho kwako, yeye ataonekana. Huwa nawaambia mara kwa mara, mimi nahubiri hapa akiwa amenionekania. Wapendwa, ukiwekewa maisha yangu, uwekewe maisha yangu on a real sense, uwekee video ya maisha yangu, utajua kuna Mungu anayeishi mbinguni. Juzi nimewawekea picha mahali tulikuwa tunachuma kahawa hapa tu. Hapa nahubiria tu, ni hapa juu. Naitwa Barua Estate. Na nikaona watu wengi wamereact katika ile picha. Imewakumbusha mbali sana. Imewakumbusha shida na matatizo ambazo tumelelewa ndani yake. Lakini hiyo shida haikuzuia siku ambayo Mungu alionekana kwako uingie ndege ikafika. Mamake John, gutua kahawa kwa Uhuru, gutigirĩtie Ngai atũme ũkinye kũu ũrĩ, gũtigirĩtie Ngai atũme wĩikaranagie na andũ erũ, ũrĩage kwao, oh God, ũkanyua kwao, nĩ tondũ mũthenya ũcio Biblia inasema ya kwamba 14 ya kwamba nami nitaonekana kwenu, asema nami. Kwa wapi hii nayo 14, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Sio baba anasema, sio gavana anasema, sio president anasema, sio mwalimu anasema, ni mwenye dunia hii anayejua misingi ya dunia ilipo, anayejua utajiri ulipo, anayejua mahali yote, mahali ambapo imesimamia, anaelewa, anajua ya kwamba ataonekana. Mchungaji Sir James, man of God, my good friend, my brother, God bless you. I love you my brother, na unajua hivyo nakupenda sana. Mchungaji wangu sana, natia nguvu katika safari hii. Mungu akuinue. Natambua uwepo wako katika madhabahu hii. Christine Hanson, kutembea bila viatu, kutukanwa katika kijiji, haijakuzuia dada uliye hapa, haijakuzuia ndugu uliye hapa, kuwa saa hii umejenga kwako, uko na mahali unafungua gate, umepanda makanyasi, kuko na mbwa kali. Hata kama haujajenga, nataka nikwambie hivi karibuni aliyekupeleka alikokupeleka atakupa, atakushikiliza, na yeye atakujibu, maana ni mwaminifu. Mchungaji Pastor Steve, I honor your anointing, man of God. Kufanya kazi tulizofanya haikukuzuia. Kuna watu wengine hapa waliteswa, wakatukanwa, wakakataliwa, mpaka mwalimu akakwambia wewe ni bure katika maisha. You are good for nothing. Aliyekwambia you are good for nothing ni kuumbwa, aliumbwa na Mungu aliyekuhukuru, na Mungu aliyekufanya, na Mungu aliyekuumba. And that's why ninakwambia ya kwamba katika mwisho wako, katika kunenwa kwako, usijaribu kuchukua kamba unajitia kitanzi. Don't try that. Katharina, Mere Mwende, kusiwe na moja wetu hapa kwa Imwabil atakayefika to a certain place ati umeachwa na mwanaume unachukua kamba, unajitia kamba sababu ya mwanaume aliumbwa kama wewe. Wewe, you have a long journey to go. Asema Bwana, Nataka tuzingatie hilo neno sana. Asema Mungu wa majeshi, asema Mungu mwenye neema, asema Mungu mwenye utukufu, asema Mungu mwenye uponyaji, mwenye baraka zote. Hivyo hakuna magonjwa hata moja Mungu hawezi akaponya. Ona ĩrĩa mĩũru mũno. Tumeona wangapi wakipona ukimwi? Tumeona wangapi wakiponya kansa? Mwingine alienda tu akajipata tu amejikwaa. Ti kuga atĩ andũ arĩa marwaraga HIV nĩ kwagana maganĩte mũno. Tũkoragwo tũrĩ andũ aganu. Tondũ nĩ ũru gwĩtiga ho. Ngĩaria nyendaga kwarĩria kanitha, ndũkanetige. Ndikanetige, ndikanetue atĩ njikaraga igũrũ ngoka rũcinĩ. Tũkoragwo tũrĩ andũ aganu mũno. Esther Karovia, Mukamashi wa Mukamashi, tunakuanga watu wabaya, watu wenye kutenda dhambi, watu wenye kwenda katika mambo ambayo hayafai, lakini wengine wanapopatwa na mtego tunawahukumu, tunawaondokea, tunawalaani. Wengine wakigojeka COVID-19 hawezi ukakanyanga mpaka kwao, unawachukia bure. Wacha nikwambie, sio kuoga, unajua kuoga mikono sana. Nĩ mũndũ ũcemanagia na mũtino atoĩ wamumire nako. Nĩ mũndũ acemanagia na mũtino atoĩ kũrĩa wamumire. Mtu anakutana na hatari, hajui ilimtoka wapi. Wale ambao watoto wao wanapigwa risasi barabarani, si ya kwamba wazazi walienda maternity watakatoka na mwizi, si kwamba walibadilishiwa watoto, si kwamba hawakuwalea, sio kwamba hawakuwanenea. Nĩ kĩũndũ mũndũ acemanagia nakĩo. I hate those people ambao wanajifanya perfect. I hate them. Those people ambao wanajifanya perfect. Wacha nikwambie ni Mungu anakulinda. Andũ angĩ mangĩrutĩrwo waganu ũrĩa marutaga, Ngai arehe video ya waganu ũguo, nĩ kũmaka mũngĩmaka. Atuanĩri cira acio nĩ kũmaka mũngĩmaka. Mnaweza kushtuka sana. Tũtũragio nĩ Ngai, nĩ tha ciake itũtũragia, tigũthinga mũno. Ngai wa Isiraeli. Na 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 ni na ni na na. Na ni na ni na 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 ni na ni na ni na na na. Na ni na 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 na. Na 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 ni na ni na ni na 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 na. Praise the Lord. Na ndiposa anasema hivi ya kwamba mstari unanitia nguvu, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nililowafukuza, asema Bwana. Kuna wakati Ayubu alikuwa na urafiki sana na Mungu, ikafika to a point shetani akapewa ruhusa ya kujaribu ndugu Ayubu, akajaribiwa. Alipojaribiwa akakaa in the book of Job chapter number 29. Akatazama, akatamani sana, ni heri Baba ungenirudisha katika njia zako, ni heri zile siku nilikuwa naishi katika wema wako. Natangaza hivi, wewe ambaye umesumbuliwa na afya yako, umesumbuliwa na mambo tofauti tofauti, na kuna wakati ulikuwa na maisha mazuri, na kuja nikwambia kwamba kuna wakati wa kurudishwa katika njia za Mungu, na wakati huo ndio huu. Gĩkeno gĩaku Ngai nĩaharĩirie gũgũcokereria. Furaha yako Mungu amejiandaa na kukupa furaha iliyo yako. Amen. Hallelujah. Ungalijua vile ambavyo Mungu anakupigania, ungalijua vile ambavyo anakupenda, ungalijua vile ambavyo anakutetea, ungejua shetani mstaka yusimama mbele za Bwana kila wakati akitoa mashtaka ndiposa uondolewe, ungesifu Mungu kutoka asubuhi mpaka jioni. Asubuhi niliwaambia watu saa 9, no tutige kuona ũtonga ũrĩa twĩ naguo tũkĩgoca Ngai, no tutige kũinagĩra Ngai rĩrĩa tũrĩ ahũnu. Arĩa mambire kũrĩa iruga, arĩa mambire kũruga iruga, marĩe mahũne, macoke mokĩre magoce, cio matiakenirie Jehova.
Gocaga Ngai ũguo rĩ, vile ulivyo mwabudu Bwana. Na wewe ni mrembo, na hakuna mtu unahitaji akwambie wewe ni mrembo. Aliyekuumba alikuumba akiwa na kusudi na wewe. Kwa hivyo mnapomwona mtu mmoja hana jicho, wacha kusema ni atigetie ngo cia thate. Wacha kusema namna hiyo. Wona mundu ũmwe atarĩ ritho, ũcio toko nĩwe ũhana Ngai. Ukiona mtu mkonde, pengine anakaa Mungu, hujui. Alisema ya kwamba ametuumba kwa mfano wake na hakuna mtu anaweza kuyaelewa mawazo ya Mungu. Nitawarudisha. Nataka siku ya leo nikutangazie, unarudishwa katika neema yako, unarudishwa katika baraka zako, unarudishwa katika utukufu wako, unarudishwa katika ukuu wako. Chochote ambacho ulikuwa nacho kikakuondokea, Baba amesema nitaleta watu wenu waliochotwa, hata wale ndugu zetu na dada zetu, wazazi wetu wamechotwa na pombe, wamechotwa na bangi, wamechotwa na madawa, wamechotwa na ukahaba. Baba anasema ataturudishia. Nikaonekana, maana nitaonekana. This is wonderful. Naomba Bwana akaonekane katika biashara yako iliyorudi chini. Baba akaonekane katika mshahara uliokatwa. Ulikuwa unalipwa vizuri, mshahara wako ukakatwa kuu. Naomba Bwana akaonekane na huyo mshahara uliokatwa. Naomba Bwana akatenda jambo, akapitia njia, akafungua milango, sababu amesema nitaonekana, na anapoonekana anaingia na baraka zilizo kubwa sana. Mbona unakufa moyo? Don't compare yourself. Sikuwa unajilinganisha na watu. Hapo ndipo Wakristo tunapotupa mbao, tunakosa mwelekeo, tunakata tamaa. Why compare yourself with other people? Kwa nini wewe unajilinganisha na wale watu wengine? Nasema, oh, mimi Masejoro natakaga nikuwe kama size 8. Hautakuwa. You will never. Mungu alikuumba na akakuweka kwa race yako. Zoea kutosheka katika hiyo race. Zoea kufurahi katika hiyo race. Jikubali ndugu yangu. Jikubali dada yangu. Utakapojikubali, maandiko inasema nami ninaonekana, asema nami nitaonekana, asema Bwana. Katika hali yoyote uliyo nayo, Mungu ataonekana. And that's why I fear not. Mimi huwa siogopi. Niĩ ndiĩtigĩraga. Utanipata kila mahali nikitangaza injili ya Bwana. Utanipata sokoni nikitangaza neema yake, barabara kwenye magenge nikitangaza neno la Bwana. Mara kwa mara utanipata nimewekelea ile gari yangu speaker juu, iko na mpaka moto wa stima, naweka amplifier. Hata saa hii enda hapo, amplifier iko hapo ndani. Nikisikia nataka nisimame stage ninene wema wa Bwana, sitaogopa, cause God created me like that. Ni lazima nipitie katika hiyo path, katika hiyo njia lazima niipitie, katika hiyo barabara lazima niipitie. Sisi tunataka kuwa kama mtu fulani. Kwa nini? Spirit of imitating, spirit of imitation, a very bad one. Na hiyo ndio inafanya wanawake wale wakonde wakunywe madawa ya kunonesha matako, sababu uliona mama fulani ako na tajiri anaenda na Prado, ukafikiria kwamba ni matako imefanya anunue Prado. Ni kibali, ni kibali. Unaona mwingine na nywele kubwa, unafikiri ni nywele kubwa inapendeka. Ukiweka nywele kubwa unaondoa utukufu wa Bwana aliyekuwa amewekwa sababu yako mpatane, unamkosa because unataka kujitafutia neema, unataka kujitafutia utukufu. Asema atakuja Bwana jinsi ulivyo. Toa moyo wako kuwa mkamilifu, nitawarudisha watu wangu waliotekwa nyara. Wewe kama umetekwa nyara, mawazo yako yametekwa nyara na mambo tofauti, omba Bwana akurudishe katika njia zake, atakurudisha. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mwingine anaona umevaa nguo fulani. Kuna mwingine aliniambia, "Pastor, mimi naonanga unashona nguo mzuri sana. Na ukihubiri na hizo nguo naonanga ziko na anointing." Akili yako ni shida. Akili yako iko na shida. Nguo iko kwa anointing. Anointing iko kwa nguo. Nikampeleka kwa fundi nikamwambia, haya, shonewa nguo yenye iko na anointing. Kivaa hiyo nguo unabaki kuwa same same. Wewe yule yule ni wewe tu. Kwa sababu copycat ndio imekuwa dunia hii imeharibika na hiyo. Fulani akiolewa uolewe. Haujui ameolewa kwa kusudi gani. You don't know.
Mtu wa kwanza kutoa mimba ni alifanya wengine wakatoa. Daktari wa kwanza kutoa mimba ni alisababisha wasichana wote kwanza kutoa mimba. Sababu mmoja alienda akakuwa successful, katolewa mimba na hajui imeandikwa mahali, hiyo ni hukumu. Wa pili akaenda kutoa akakufa, because you want to copy. Wacha nikwambie siku ya leo, neema ulio nayo sio niliyo nayo. Ukizoea kustick on your lane, Mungu amesema yeye mwenyewe atakuja, asema Bwana. Si tumesoma namna hiyo? Atakuja Royce Dirango, asema Bwana. Sasa nataka nikwambie vile ulivyo Teresia Kiarie, vile ulivyo Mokamashi, Abigail Mike vile ulivyo, Jason Dirango vile ulivyo, Adana Alfasiri vile ulivyo, Baba asema atakuja yeye mwenyewe. Biblia inasema hivi katika mstari 15, maana mmesema Bwana ametuinulia manabii huko Babeli. Maana Bwana asema hivi katika habari za mfalme aketie katika kiti cha enzi cha Daudi, na katika habari za watu wote wakao ndani ya mji huu, ndugu zetu wasipokwenda pamoja nanyi mtafungwa. Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitaleta juu yao upanga na njaa na tauni, nami nitaifanya kuwa kama tini mbovu isiyoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana. Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitaleta juu yao upanga na njaa. Wale wote ambao wanakosa kumsikiliza Bwana, wanakosa kumtii mfalme wa agano, asema nitaleta upanga na njaa. Njia yako ya kuepuka upanga na njaa, penda Mungu kwa moyo wako wote, penda Baba kwa mawazo, mpende kwa akili zako, mpende yeye mwenyewe. Hey, every minute and every time, kimbia kwa Bwana, atakurudisha katika njia zako, atakurudishia favor na kibali. Kuna watu walikuwa na favor ikawaondekea. Today hata sitaki kwenda na huko chini sana, I don't want. Nataka kwanza to stick na hiyo mstari wa 14. It has a lot of power. Ni mũciĩ kwanyu, ni kwenu nyumbani, mumesumbuliwa na ndugu zako, mumesumbuliwa na dada, mumesumbuliwa na watu wa kijiji. Bwana anasema hivi, anasema hivi, nami nitaonekana kwenu, nitaonekana kwenu. Nitaonekana. Natangaza hivi, Baba akaonekane katika ndugu zetu wale ambao wameshukiwa kuwa waizi katika kijiji. Aonekane, kaionekane kwa ciana citu, aonekane kwa ndugu zetu, aonekane kwa dada zetu, aonekane kwa vijana wetu, aonekane kwa watoto wetu, aonekane kwa wamama mnaosikia injili hii, aonekane kwa wazee mnaosikia injili hii. Baba aonekane, sababu niye amesema ataonekana. Niwe ũrauga, ti niĩ, ti niĩ ma, ni yeye anasema ataonekana. Rika yanda babo sheke rima yanda babo dimere mweni, ataonekana. Hiyo nimekuja confirmation ya neno. Nimekuja confirmation. You have been waiting God. Keep on waiting. Anasema ataonekana. Omba bila kukoma. Msubiri Bwana. Ni yeye anayetujibu. Ni yeye ambaye anatuitika. Halinganishwi, hafananishwi. Anakuja wakati ambapo unafaa. Tulisoma neno katika Isaiah chapter number 46. Akasema ya kwamba tofauti ya Mungu huyu anayesema ataonekana ni sababu wakati anaposema vile yeye ni kutubeba, huwa anatubeba. Ni wangapi walikuwa hapo tukinena hiyo neno? How many of you? Rĩrĩa tũraragia ũhoro wa Ngai ũtũkuaga, leo nĩwe ũyũ ndĩraria ũhoro wake. Ataonekana, na ataonekana kufanya nini? Ataonekana kuwabeba na kuwatoa katika matatizo mliofungwa ndani yake na kuwarudisha katika njia inayofaa. Na ndanogaga nĩ gũtũkua kĩnda yaya. Hashokagi. How many of you? Nimewauliza ni wangapi walikuwa pale tukinena hiyo neno? Atiga tofauti wa Ngai witũ na ngai cia mbari, Ngai witũ nĩ gũtũkua atũkuaga. Rĩu ta kĩigue Agiũka nĩ kuonekana ngonekana. Ngoka gwĩka atĩa? Ngoka kũmũkua ndĩmũrute kuma kũrĩ kĩoho-inĩ gĩa kwaga ciana, ndĩmũkue nginya harĩa ciana igĩagĩrwo. Mahali ambapo mlizingirwa, mahali ambapo mlizungukwa, Baba anasema nitaingia. It doesn't matter tumewekewa fence kiasi gani, tumewekewa fence kiasi gani, anakuja, ataonekana akitubeba na kututoa katika shida, katika tatizo tuliyowekwa ndani yake. Oh, how faithful, how wonderful is our God. Christine Hansen, how wonderful is our God. Atawabeba wale ambao mko hapa mnaomba Mungu mwaka huu mtaweka biashara. Akili zako haujui ni biashara ya aina gani utaweka, lakini unaamini utaweka biashara. In that time, itakapofika wakati wa kuchanganyikiwa, wakati haujui nitaweka biashara gani, atakubeba, atakuinua, atakupeleka mpaka kwa hiyo biashara unataka kuanzilisha. Maana amesema nitaonekana kwenu, si kwa wenyewe. Usiseme vile neno halivyo. Biblia yenu inasema namna gani? If you have a Bible, Jeremiah chapter number 29 verse 14 inasema namna gani? Hebu nione mtu ako na Biblia yake vile inasema. Yangu inasema nitaonekana kwenu, si kwa jirani. Kaĩ Jesũ nĩ mwega, aimire igũrũ agĩũka. Ĩujagwo atĩa? Kaĩ Jesũ nĩ mwega, atwendete ũũ, aimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathĩnirio nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ na inyuĩ. Tuĩkai a Jesũ tene, andũ arathime no andũ arathime. Nataka nikwambie, oh, there is power in the word of God. Anasema ya kwamba katika kulemewa, katika madeni ambayo umeingia ndani yake, hakuna kitu kinakaa kwa mfuko. Amesema nitaonekana kwenu nikiwabeba na kuwatoa katika hizo madeni. Don't doubt, never doubt our God. Usidoubt huyu Mungu. Ile makosa kubwa unaweza fanya ni kudoubt Mungu. That is the greatest mistake that you can do. It is the greatest sin that you can commit. Doubting Jehovah. Wakati umekosa kazi, don't doubt God. He is still on the throne. Nami nitakuja kwenu. Nilikuwa nasubiri muniwekee ile maandiko mnasoma katika Biblia za kwenu. Tuone kama inasema nitaonekana kwenu ama nitaonekana kwa jirani. Kwa sababu kuna watu ambao hawajui ufunuo wa neno hili. Hawajui upana wa neno hili. They don't know. Nitaonekana kwenu. Natangaza huyo Mungu Esther Benson akaonekana kwenu. Liza K James, naomba huyo Mungu akaonekana kwenu. Mukamashi Mukamashi, naoya muo Mungu akaonekana kwenu. Roishi Dirago, naomba huyo Mungu akaonekana kwenu. Koi Mwabil, naomba huyo Mungu akaonekana kwenu. Jerry Favor, naomba huyo Mungu akaonekana kwenu. Can somebody say amen? Nataka sasa tuangalie boma ya kwenu. Kuna boma ziko hapa zimelemewa na pombe. Watu wanaendelea kuzikwa, wanaendelea kuwekwa chini ya mchanga. Nataka nitangaze miaka ya kuvuta pombe, miaka ya kukula bangi, miaka ya kukula madawa, miaka ya mazishi, mwaka ya kifo, premature death. Wakati ambapo ameonekana huko, hakuna kitu kama hiki kitakaposikika. Matanga mtayaona kwa news, mtayaona kwa magazeti. Atakapoonekana kwenu, mtaona pombe kwa TV zikifanyiwa advert, sababu anasema nitaonekana kwenu.
Mungu alionekana kwetu, nakwambia kweli, kwetu ilikuwa ni headquarter ya pombe, headquarter ya pombe. Ona ũmũthĩ ũhe cũcũ witũ mũrugi njohi mũno, nginya cibũ nĩoĩ mũrugi mũratina woma cũcũ wa baba. Na ingĩkinya kũu gũtirĩ ũngĩenderia. Rĩu Ngai ũcio wonekanaga gwitũ rĩ, Ngai ũcio wonekanire gwitũ rĩ, aronekana kwanyu. Nduge amen. Ehe, mũndũ ũraigua kiugo gĩkĩ, Ngai ũcio nĩ ekuonekana. Huyo Mungu ataonekana katika biashara zenu, sema amen. Ataonekana katika ndoa zenu, sema amen. Ataonekana katika waume wenu, sema amen. Ataonekana katika wake wenu, sema amen. Ataonekana katika baba yako, ataonekana katika ndugu yako, ataonekana katika mama, ataonekana mahali pa kazi, mahali ambapo anataka kukuvuta bila sababu, mahali ambapo unapigiwa kelele bila jambo baya umelitenda. Ataonekana, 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 ataonekana. Bwana wa majeshi ataonekana. Can somebody say ataonekana? Oh Jesus, how sweet are you? Hallelujah. Oh, nimebakisha dakika mbili, nimebakisha dakika mbili na neno limekuwa tamu kupindukia. Hallelujah. Our God is so faithful. Our God is full of mercy. Na hatabadilika na habadiliki. Wewe ni wewe, anabadilisha. Hanathu, we niwe acenjagia, we ndacenjagia. Niwe ũkũhakaga maguta, we ndahakagwo maguta. Ndahunyũkaga Ngai. Tũgũkĩhunyũka tũtũkie. Kuhunyũka gwĩtagwo ni kuparara. Yeye haparari. Mungu wa agano, yeye hashikwi na kuparara. Yeye hashikwi na kuparara. Can somebody say amen? Kwa hivyo aliyetuumba kama haparari, tutaparara sisi tufuate nani? Ni yeye anatutia, anatutia mafuta, anatutia maguo mazuri, anatupa maisha mazuri. Leo hii hatuwezi chuma kahawa. Leo hii hatuwezi kufanya kazi ya ng'ombe, sababu alionekana. Sitaki ukufe moyo na sitaki ukate tamaa. Katika familia yenu walio waroga sasa watajua uchawi wao atakapoonekana. Najua atakapoonekana lazima uchawi utii, sababu Biblia inasema ya kwamba anapo kanyanga milima yote inakuwa sambamba. Ngai ndangĩcera kwanyu agũtige ũguo. Mahali popote alipoingiza miguu in the Bible, go read well. Mahali popote alipoingiza miguu yake, Rosemary Mbugua aliacha history. Alipoenda kwa Yairo, msichana alikuwa amekufa, alifufuka. Alipoingia Naini, akapata kijana wa mama anaenda kuzikwa, miguu yake kukanyanga huko, akaacha uhai. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba atakapotembea kwenu, yote ambayo yamekufa yanaanza kufufuka. Mambo ambayo hamkudhani yanaweza kusimama yatasimama. Our God is so faithful. He is full of mercy. Our God, our God is a faithful God. Ti ati mshinde mkizunguka nyumba za watu, akitembea hata mshikane mkiwa wachawi 14, mzunguke usiku kucha, mlale mkizunguka, ameshatembea, ametembea. Kila gĩothe kĩrathime nĩ Ngai, gũtirĩ wa gũkĩruma. Kile ambacho amekibariki, kile ambacho amekiinua, Kile ambacho amekitia mafuta, kile ambacho ameinua mkono wake juu na kuashiria chini ya hey, my God and my Father, timizia hawa watu, tembea kwao Bwana, onekana. Nataka nirudie mstari huo tumalizie. Kama ni magonjwa yamewasumbua, nakwambia usiku wa leo, andaa moyo wako, sababu atakapoingiza miguu yake huko, atakapoonekana. President ashapita mahali katika hii ya Uhuru, haya Uhuru nionekana guku, Uhuru nionekana ni akugereire guku, nionekana itura riu nirimenyekaga Uhuru ni akugerete. Riria Ngai akagera kwanyu, onakorwo ni kundu kungi aguthiaga agerere uguo tu uguo, nigukamenyekana. O ta ũrĩa shaitani angĩgera kwanyu kũmenyekanaga. Kama vile shetani akipita kwenu inajulikana alikuwa amepita. Hii boma haikuwa hivi, watoto hawa hawakuwa hivi, watu hawa walikuwa na maisha mazuri, walikuwa na ndoa nzuri, walikuwa na mambo mazuri, inajulikana shetani siku moja alipitia hapo. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati Mungu atakapopitia hapo, hey, utazaa wewe ambaye uliambiwa hauwezi ukashika mimba, leba yanda babu, utashika mimba. Uliambiwa hautajenga kwako, utaishi. Atakapopita hapo utaishi kwenye nyumba ya matofali. Hey, my God and my Father. Utanunua ploti, utajenga, watoto watasoma, watakuwa madaktari, watakuwa wahubiri, watakuwa mapilot. Duge amen. It is a prophecy. Atakapopita, atakapopita, na niye amesema, nitarudia mstari 29 mstari wa 14. Amesema hivi, hata siendi huko chini sana. Amesema hivi, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitaonekana kwenu. Umesikia pale bili inapofuata anasema nitawarudisha. Hivyo ni kuonekana na kurudisha utukufu uliotolewa, ni kuonekana na kuavika neema ambayo hamkuwa nayo, ni kuonekana na kuacha amebadilisha, ni kuonekana na kuacha kana kwamba ameweka msingi wa neema na baraka na utukufu. Ah, Jesus my God. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwenye nguvu. Wale wachungaji mko hapa, those pastors who are here, atakapoonekana katika huduma yako, hautajua hiyo kanisa ikijaa, hautajua, you will never. Atakapoonekana tu, oke tu, onatieke maundu maingi. Jesu witũ onekane, Ngai witũ onekane, aonekane kwa hiyo mlango ya kanisa, akuje tu asimame kwa mlango, najua nyinyi hamumuoni, azunguke tu, azunguke, alafu atoke na hiyo mlango. Ni kushangaa, mtashangaa. Oh, hallelujah. Princess of our Lord. Hallelujah. Utukufu wake. Na ndiposa Musa akasema, kama huendi nasi, wimbo unasema tunaomba uwepo wako. Uwepo wake tu unapoonekana kwako, invite that presence of the Lord. Unapo invite katika kazi yako, unapo invite katika ndoa yako, bara irumi itikonekana kuu rĩngĩ. Akionekana watoto hawatavuta bangi, akionekana hawatakuwa gay, akionekana hawatakuwa lesbian. If you only invite the Holy Spirit of the Lord, mkaribishe. Kinachozuia kutembea ni uchafu wa mioyo. Ni hatutaki kuwa watakatifu, tunataka kutenda dhambi, tunataka kutenda mambo yasiyofaa. Lakini punde tu tunapoelewa, tunapofahamu vile ambavyo Mungu wetu ni mwaminifu, vile ambavyo Mungu wetu ni mwema, yote anabadilisha. Yeye ni Mungu mwenye kubadilisha. Uinuliwe na Bwana kutende mema. Hebu tuombe. Inua mikono yako. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na utukufu wako. Asante kwa neno ambalo umetupa mchana wa leo. Ni wewe umetuambia kwa neno lako ya kwamba utaonekana kwetu. Kwa hivyo yeyote aliye hapa utaonekana kwake, utaonekana kwao. Hata wale watakuja baada ya hapa utaonekana kwao. Hata silent listeners utaonekana kwao. Hata wale wako YouTube utaonekana kwao. Utaonekana kwa wamama, utaonekana kwa wazee, utaonekana kwa vijana wa kike na wa kiume, watoto wetu, wazazi wetu, Ndugu zetu, dada zetu, marafiki, matajiri tunaofanya kazi na wao, taifa la Kenya, mataifa ya mbali, mahali wapendwa wameenda kufanya kazi, utaonekana, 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 utaonekana kwa mambo ambayo yamekuwa magumu, utaonekana kwa kanisa, utaonekana kwa wachungaji, utaonekana. Oh, how are you wonderful and faithful, utaonekana my Father. Onekana Mungu wetu, onekana Mungu wa utakatifu. Tusaidie kuishi na njia za ukweli na njia za utakatifu, nalo jina lako litazidi kutukuzwa na hata kuinuliwa. In Jesus name tumeomba na hata kuamini, tuseme amen. Hallelujah. Ndienda kwaria ihinda iraihu, nĩngoretwo ngĩgio nĩ mĩmero toka siku ya Thursday jioni, nimekuwa nasumbuka, hata Saturday sikuwa naongea. Saturday sikuwa naongea hata kidogo, koo zangu zilikuwa zimeenda kabisa, na kwa sababu niko na ibada wiki mzima, mnikubali tuweze kufungia ibada hiyo pale, na mtabarikiwa na Bwana na watawatenda mambo mema, si ndio? Asante sana. God bless you.